Promover TV, a home of testimonies.
Kuna wakati nilikuwa naongea na rafiki zangu wanasiasa, wanachama wa chama cha Chadema. Unajua wachungaji sisi hatuna chama. Sisi hatugombei wala hatuna chama. Ila wanasiasa ni rafiki zetu. Tunawaombea, tunawashauri. Nikawa na watania wanachama wa Chadema, nikasema hivi, kama mimi ningekuwa Antipas Lisu, yule mwenyekiti makamu wa Chadema, ningekuwa Lisu mimi, ningekuwa Lisu, ningeokoka na siasa ningeacha. Hivi unajua unasema hili jamaa boya kweli? Kwa Mungu alivyomtetea yule Lisu, kama ningekuwa mimi ningeokoka. Tena ningekuwa mchungaji kama Mgana. Wewe sikilizia, risasi 16 zinakaa ndani, bado unaishi. Mtu mmoja akawa anaongea, sijui ni kweli, sijui ni maneno ya wengi, akasema mpaka hivi jamaa yule anatembea, kuna risasi moja iligoma kutoka, iko ndani ya mwili, kwamba wakiitoa sijui itafanyaje itafanyaje. Yaani mimi siku anakuja sehemu ambayo nilikuwa nahubiri, nilimwambia mchungaji kabisa kwamba naomba leo tuchelewe kabisa kufika mkutanoni, kwaya ziendelee kuimba, mimi na wewe mchungaji tuende tukamuone huyo Tundu Lisu. Sio tu tukasikilize siasa, tukamshangae Mungu kwamba mtu gani huyu aliyepigwa risasi 16 na anaishi. Na kweli yule jamaa Mungu alimpa neema ya ajabu ya ushujaa. Jamani, mnyonge mnyongeni, ila haki yake apewe. Hivyo hivyo hana hata gongo. Anaenda hivyo hivyo, anachumbagira hivyo hivyo. Hivyo hivyo na makovu yake. Hivyo hivyo. Nikasema Mungu wangu, kwa kweli kuna watu wana favor. Mwingine risasi moja hiyo hata ikosee, ipitie tu utumbo, mtu ana rest in peace. Sasa muamba risasi 16 zimezama ndina na unatembea. Kama ningekuwa mimi ningeokoka. Hata hivyo bado nafasi anayo. Ninamshauri aokoke Lisu. Mungu anampenda sana. Yaani yule bwana sio utani. Mungu anampenda sana. Aokoke yule jamaa. Kwenye maombi yangu mimi huwa mimi Tundu Lisu ninachomuombea ni kikubwa ni hiki: Mungu muokoe Tundu Lisu, ili vile ulivyomponya zile risasi asikose basi mbingu, asife anahubiri siasa, awaambie watu tu kwamba sio daktari aliyenisaidia, usingekuwa Mungu ningekufa. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe. Sasa natoa huo mfano kukukumbusha maneno haya, ujue vile mazingira ya agano Mungu anavyoyatengeneza. Anawakumbusha wana wa Israeli, anawaambia hivi, mmeona nilivyowatendea wa Misri, nikawatoa nyinyi kwao juu ya mkono wenye nguvu kama mbawa za tai. Maana yake wa Misri ni taifa lilikuwa baya.
Promover TV, a home of testimonies.